Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko Jina. Katika siku ya leo niko kiburudani zaidi kwa sababu leo tunapiga story mbili tatu na msanii ambaye anaweza kuigiza, lakini pia ana uwezo wa kucheza mziki na kuimba pia, lakini pia amejizatiti kuhakikisha kwamba anapaisha mziki wa nyumbani Tanzania, mziki wa singeli kanda ya Ziwa, namaanisha Mwanza Rock City. Na hapa nampigia video call ili niweze kuzungumza naye. Amodi, kama unanipata ukiwa hapo Rock City Mwanza, tafadhali kuna mtazamaji ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza, lakini pia anatamani kufahamu Amodi ni nani, jina lake halisi ambalo amepewa na wazazi na kwa nini unaitwa Amodi.
Amodi ni msanii, ni mwimbaji pia ni mchekeshaji. Amodi jina lake halisi ni Waziri Gumbo Dyamwale au Amani. Amodi imetokana na muunganiko wa majina yangu yote matatu ambayo ni Amani, nimechukua kwenye Amani, Amani Gumbo Dyamwale, ambao kwenye Amani nimechukua AM, alafu kwenye Gumbo nimechukua O, alafu kwenye Dyamwale nimechukua D. Kwa hiyo inasomeka kama Amodi. Amo Mahaba ni jinsi vile watu wenye wanapenda kuniita kwa sababu mimi nimezaliwa Tanga, nimetokea Tanga, kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kuniita Amodi. Amo Mahaba kwa sababu mimi ni mtoto kutoka Tanga, kwa hiyo Tanga Mahaba ndiko yalikozaliwa. Sasa wengi wanapenda kuniita Amo Mahaba, na pia ni jina ambalo nalitumia kwenye mitandao yangu ya kijamii ambao ukifika hiyo YouTube wanaandika Amo Mahaba, ukifika Facebook Amo Mahaba, sijui hiyo Instagram ni Amo Mahaba. Kwa hiyo mitandao yote ya kijamii ni Amo Mahaba kwa sababu watu wanapenda kuniita hivyo.
Tunapozungumzia mziki wa singeli ni mziki ambao tumeona kwa kiwango kikubwa sana umejizolea umaarufu katika maeneo ya pwani, tukizungumzia kwa maana Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na sehemu kama hizo, lakini wewe tunaona unafanya singeli kwa ukanda huu wa Ziwa. Utawezaje kuperform na kuhakikisha kwamba pengine mziki huu unatambulika zaidi kanda ya Ziwa na uweze kuvuma kama tunavyoona wasanii wengine wakubwa ambao wanaperform wakiwa kule ukanda wa pwani? Lakini pia kwa nini wasanii wengi wanaamini kwamba kutoka lazima wawe katika jiji la Dar es Salaam? Mwitikio wa wafuasi wako ambao wanafuatilia muziki wako, lakini pia sanaa yako ya uigizaji, hali ikoje ukiangalia hapo hapo Mwanza ulipo na maeneo mengine?
Singeli kama Singeli zamani ndo ilikuwa ina hit sana pwani, lakini kwa sasa hivi Singeli imekuwa imetanuka mpaka kanda ya Ziwa wanaanza kuenjoy Singeli, wanaanza kuipenda Singeli, na baadhi ya media zinaanza kusupport Singeli. Singeli inazidi kuwa ni mziki mkubwa sana. Kwa hiyo ni swala simple sana, kwa sababu kanda ya Ziwa tayari wanaijua Singeli na wanaisikiliza Singeli. Kwa hiyo hamna tena issue kama hizo hapo, yeah. In short mimi kama mimi yani siamini sana vitu kama hivyo, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa kukifanya ni bidii, sio mpaka uende diet ndo utoboe. No, no, no. Yani kikubwa kile kitu ambacho wewe unakiamini so unatakiwa kukifanya. Yani kikubwa ni juhudi, sio mpaka uende diet ndo utoboe. Hata huko unaweza ukatoboa, lakini juhudi zako na bidii zako na ukiamini kile kitu ambacho unakifanya. Kikubwa mwitikio wa kazi zote mbili, namshukuru Mungu, kazi zote mbili watu wamezipokea sana sana sana. Yani nashukuru Mungu, watu wamezipokea kazi zote mbili na wamezikubali kusema kweli. Yeah, wamezikubali sana sana sana.
Amodi, wewe ni msanii ambaye hujawa mkubwa kihivo, naweza nikasema si kana kwamba naushusha muziki wako, lakini kwa nini umefikiria kuanzisha project ya kusupport vipaji na halikuwa hujawa msanii mkubwa ambaye unaweza tukasema kwamba una mtaji mkubwa wa kuendesha project hiyo ya kuwainua wasanii wengine?
Kile kitu ambacho nimejaribu kukianzisha ambao ni Amodi Support Talent AST. Ile ni kwa sababu ya kuinua vipaji mbalimbali. Yaani ukiwa na kipaji chochote so tunaweza kukusupport kwa namna moja au nyingine. Nafikiri kwa sasa hivi AST ni ndogo, lakini Muda sio mrefu nafikiri tutazidi kuiboresha na itakuwa kubwa zaidi kwa ajili ya kusapoti vipaji vya wasanii wachanga. Na pia nishafikiria kitu kama hicho hapo. Nafikiri muda sio mrefu so itakuja EP. Itakuja EP ikiwa na nyimbo 6. Tayari nisha rekodi ngoma zote nishamaliza. Nafikiri muda sio mrefu so watu wataenda kuenjoy na hiyo EP. Kitu watachotakiwa kutarajia kwamba wasubirie hicho kitu ambacho kinakuja. Ya maana kitakuwa ni kitu kizuri sana na kinakuja kwa tuseme muonekano wa tofauti, maana sio kitu cha kawaida msanii wa Singeli kuachia EP. Ya kwa hiyo mimi nimeamua nifanye hivyo, yani niachie hiyo EP. Nafikiri soon itakuwa imeshakamilika mpaka kwenye mwezi wa pili nitakuwa naitambulisha rasmi. Ya.
Una neno gani la kuambia vijana wenzako ambao wana vipaji aidha vya kuigiza ama kuimba?
In short, kijana kama so una kipaji, hebu ujitoe, amini kile kitu ambacho unakifanya, fanya. Umeona? Sasa kwa sababu ukiamini kile kitu ambacho unakifanya, unaweza ukafika mbali. Yeah. Na pia wazazi wenye watoto ambao wako na vipaji, so wawaruhusu watoto wao wafanye, maana huwezi jua kesho yako. Kama mtu ana kipaji basi mruhusu akitumie kipaji chake. Ya maana kipaji kapewa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo sidhani kama itakuwa issue sana kumbana, ila kikubwa tu msimamie afanye vitu ambavyo ni vya msingi, lakini usimtenge, aonyeshe kipaji chake. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa kipindi katika siku ya leo, tuambie, kuna watu ambao wanahitaji kazi zako au wanakuhitaji wewe mwenyewe kufanya kazi na wewe, ni kwa namna gani wanaweza kukupata?
Naomba wasapoti kazi zangu kwenye mitandao ya kijamii Amodee, na Instagram natumia Amo Mahaba, YouTube natumia Amo Mahaba, na pia Facebook natumia Amo Mahaba. Naomba sana sana wasapoti kazi zangu. Asanteni na washukuru sana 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 sana, mbarikiwe.
Asante sana mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki tangu tulivyoanza na mpaka hivi tunavyomaliza. Nilikuwa nikizungumza na msanii kutoka Rock City Mwanza, na si mwingine ni Amodee. Ameweza kufunguka mengi kuhusiana na sanaa yake, lakini pia ameweza kufunguka vile ambavyo yuko radhi, yuko tayari kuwasaidia watu wengine wenye vipaji, lakini pia ameanzisha project yake ambaye anasapoti vipaji vya vijana wenzake ambao wana vipaji tofauti tofauti, lakini pia amejizatiti kuhakikisha kwamba muziki wa Singeli anaukuza kupitia kanda yake ya Ziwa ambapo ndipo nyumbani anapoishi. Basi jina langu mimi ni Anko G, na nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba live hii ambayo nimeifanya ya kuzungumza na msanii huyo kutoka Mwanza, mimi nikiwa katika studio zetu za hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Bwana, mimi nikushukuru sana, sina la ziada. Naamini umeenjoy na umeburudika sana, lakini pia endelea kutufuatilia Simamia TV. Kama hujasubscribe basi fanya hivyo. Kama unahitaji pia kutangaza na sisi basi karibu sana, kwa sababu gharama zetu ni nafuu sana wala hazikuumizi.